Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na RAYVANNY pamoja na FAHYMA. Kuna video hapa bwana ya pamoja imeweza kupostiwa, RAYVANNY pamoja na FAHYMA, penzi lao linazidi kung'ara kweli kweli, penzi lao linazidi kupendeza, penzi lao linazidi kunawili, kushamili. Watu wanasema kwamba RAYVANNY hampendi FAHYMA, lakini jamaa anajitahidi kwa upande wake, na sio kwamba anajitahidi, wanapendana bwana. Sema tu maneno ya watu, na mimi ameanza kuniingia kuona kweli inawezekana watu hawapendani, lakini ni wanapendana sana. So kuna video hapa bwana imeweza kupostiwa, FAHYMA na RAYVANNY wakiwa wanapigana pigana mabusu na nini. Yani penzi ni moto moto, penzi ni tamtam, penzi liko safi, penzi liko shwari. Hakuna mganga, hakuna mchawi. Yani penzi lina nyoka lenyewe. Watu wanasema linateleza kama ganda la ndizi, kama ganda la ndizi. So yeah. Tuangalie jamani hapo video ambayo imeweza kupostiwa, alafu tusome hapo maoni mawili matatu ya watu tuone anasema nini. Huyu akaja akasema wakati yuko na Paula alikuwa anaumia sana maskini. Kwamba bwana Van Boy kipindi yuko na Paula basi FAHYMA huku maskini alikuwa ni anateseka sana. Kwa mwanaume ambaye kwa mwanamke ambaye anampenda mwanaume wake ni halali aumie pindi ambapo wanakuwa wameachana, ni halali. Kwa hiyo hakuna cha ajabu. Hakuna cha ajabu. FAHYMA ni alimpenda sana RAYVANNY. Ndio maana FAHYMA toka RAYVANNY alipoondoka na kuwa na wanawake wengine, FAHYMA hakuna skendo yoyote ambayo ishawahi kutokea kwamba bwana FAHYMA yuko na mwanaume huyu, FAHYMA yuko na mwanaume huyu, no. Yeye alikuwa anasubiri tu kwa sababu alikuwa na uhakika kwamba siku moja watakuja warudiane na RAYVANNY wake. Huyu akaja akasema kama analazimisha mapenzi hivi, kwa sababu kwamba vitu vingine ni ushamba kwa kweli, alafu bwana kama hapendi vile. Anasema kwamba ila hayuko kabisa kwenye mudi. Huyu akaja akasema kwamba watu bwana suni hakuna kitu, watu bwana watamwagana tu suni, hakuna kitu hapo. Alafu sie pia tupo tu na tunayaona ni ya kawaida mno haya. Huyu akaja akasema this is too much. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba azaliwe Tanga alafu aachwe, haiwezekani. Kwamba bwana mtu yoyote ambaye amezaliwa Tanga kuachwa kizembe waga ni nadra sana. Mtu yoyote aliyezaliwa Tanga kuachwa kizembe waga ni nadra sana. Yakaja akasema kwamba nani kamdanganya mwanaume ana nini? Yakaja akasema kwamba she is pretty. Anasema kwamba oh, yani huyu mwanamke ni mzuri sana, hata mimi ningelikuwa naye ningelikuwa namkea sana. Yakaja akasema she is so insecure. Anasema kwamba ni kama vile anaonekana ni side chick, kumbe ndo main. Anasema kwamba kiukweli anamuogopa sana Paula. Anasema kwamba kwa sababu Paula ni mtu ambaye alimpa ubikira wake RAYVANNY. So manake kivyovyote vile RAYVANNY hawezi kumsahau Paula. Naona bwana. So hapa anasema kwamba FAHYMA hajiamini. Anamhofia sana Paula. Na vile vile Paula alishawahi kusema kwamba RAYVANNY ndo aliyemtoa ubikira, na inaaminika kwamba mwanaume ukimtoa bikira mwanamke basi kumsahau inakuwa ni kazi, lakini pia yule mwanamke kukusahau inakuwa ni kazi. Kwa hiyo maana yake ndio maana huyu hapa anakuwa insecure sana. Kwa sababu kwamba ustaa ukizidi unakuwa ni upumbavu, ni ushamba. Nani asiyejua kufanya hivyo? Mende nyie. Alafu anaweza kwamba alafu anaweza sehemu sijui maana gani, kwamba anatia aibu tu huyo Mtanga wa mjini, hajafundwa vizuri. Watanga hatuko hivyo jamani. Anasema kwamba tuna mchinja kuku na tunamla kimya kimya. Yakaja akasema dada utaolewa, shida nini? Alafu unajishusha kinoma. Wewe sio wa kufanya mambo haya kila muda unajiposti kwenye mitandao ya kijamii. Kasa kwamba mbona FAHYMA anapenda sana jamani kukaa uchi uchi. Our body are the temple of the Lord, please. Yakaja akasema kwamba ndio sie Watanga ni wazuri. Anasema kwamba njooni munione ndugu yangu wa ukae, mpenzi wa RAYVANNY.
Yakaja akasema kwamba oh, anasema ovyo umeachiwa makombo Paula kala vizuri vyote. Huyu akaja akasema kwamba hana uzuri wowote huyu mdada, ni weupe tu ndo nambeba. Mwingine pia akaja akasema anasema hii si ndo nyumba wanayoigiziaga huba chumba cha JB. Kwa sasa kwamba ndo hiyo my dear kwake, kwamba ndo hiyo dia kwake hapaoneshagi, anakaa chumba kimoja na lala na gesi. Yakaja akasema jamani, FAHYMA alale na gesi jamani, na mauzo ya na nauza nguo moja 200,000, mbona haviendani kabisa? Kwa sasa kwamba ndio analala na masufuria kwake, anajisinapo akiwa mlangoni. Sasa kwa nini akienda kwenye mijengo ya watu anawehuka kwelikweli, anaanza kuposti na mavideo? Kwa nini asiwe anaposti akiwa kwake? Do. Yakaja akasema kwamba hizo mbwembwe ni dalili za kutojiamini na mahusiano ulionayo. Huyu akaja akasema kwamba na ndio ukweli huo, hajiamini kabisa. Kwa sababu kwamba yani kabisa anajua kabisa wakati wowote ule anaweza akaachwa. Huyu akaja akasema kwamba anayeumia ni Paula jamani. Huyu akaja akasema aumie kwa kipi? Anajiaibisha tu mwenyewe. Kwa sababu kwamba sasa kwa lipi? Kwa huyu limbukeni ajielewi nyo. Paula alimwachia kwa huruma, lakini bado wasiwasi umemjaa. Huyu akaja akasema umbwa wewe, kwa huruma gani ambayo Paula yuko nayo? Titi ndara na ni mtoto mmoja. Huyu akaja akasema hawa wanakuelekea watakuja kunyanduana huku tunaonana. Huku tunaona. Huyu akaja akasema kwamba wanyoshe timdomokaya. FAHYMA wanyoshe timdomokaya. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba bwana wako ila kazi unayo kama mchepuko aise. Kwa sababu kwamba mwanamke anakazana maskini ila mwanaume hana kwamba hata akili haiko hapo. Huyu akaja akasema uzinifu ni uzinifu tu na mastaa wanaongoza kwa zinaa. Anasema nini sasa wanafanya hawa wajinga wakubwa? Wanatangaza zinaa tu, laana hii. Huyu akaja akasema huo ni ushamba